Saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa ufupi na Radio 47, idhaa inayokuwa kwa kasi zaidi na iliyo katika safu ya redio bora nchini. Jina langu ni Silas Kemboi.
Nami ni Assumpta Tumaini.
Rais William Ruto ametofautiana na kauli ya katibu mkuu wa chama chake Cleophas Malala ya kutaka vyama tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza kuvunja vyama vyao na kujiunga na chama cha UDA.
Ruto amezungumza haya katika mkutano wa baraza kuu la chama cha UDA hapo jana katika ukumbi wa Bomas, ambapo alitoa taarifa kuhusu masuala matano ambayo serikali yake imefanikisha kufikia sasa, yakiwemo kilimo, elimu, bima ya afya kwa wote UHC, nyumba za bei nafuu pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara kuu nchini.
Na tukisonga mbele ni kuwa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi NTSA imefanyia mabadiliko saa zake za kazi katika juhudi za kutoa leseni ili kupunguza mrundikano wa nambari za usajili wa magari. Kwa mujibu NTSA, agizo hilo ni sehemu za juhudi zake za kuboresha utoaji huduma kwa Wakenya.
Aidha, ametoa wito kwa wamiliki wa magari ambao wamepokea taarifa ya kuchukua nambari zao za magari kufika katika vituo walivyoagizwa kuchukua nambari hizo.
Kampuni zinazotoa mikopo kwa njia za kidijitali zimeonywa dhidi ya kuwasiliana na familia na marafiki wa watu waliokopa mikopo endapo watakosa kulipa mikopo yao au kutolipa kwa wakati unaofaa.
Kwa mujibu wa kamishna wa ulinzi wa data Immaculate Kassait, vitendo ni kinyume cha sheria kwa vile kampuni za kutoa mikopo zilikubali tu kutoa mikopo kwa waombaji wa mikopo wala sio familia au rafiki zao.
Kwenye matukio ya spoti, timu ya soka ya Radio 47 na timu ya soka ya TV 47 ilitoka sare mabao 3-3 katika mechi ya kirafiki iliyoandaliwa katika uwanja wa Les Up katika kaunti ya Kiambu. Taarifa hiyo inatukamilishia matukio kwa ufupi na Radio 47. Ili kupata habari zetu zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374.
Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu, ujue mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vile vile yanayojiri mitandaoni. Mimi ni Assumpta Tumaini.
Na jina langu ni Silas Kemboi.
Nawapenda bure. Mwalimu Sakwa, huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza KIMC.
Na najua huyu mzuri sana.
Kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana.
Huyu aliiva kitambo
Kongole.
Ni amalize tu shule.
akakaangwa. Hata
Aajiriwe moja kwa moja.
Huyu akiajiriwa
yani
Apewe kazi.
ataacha shule huyu.
Apewe kazi Kemboi.
amalize.
Apewe kazi.
Mwenzake.
Umefurahisha.
Safi. Safi.
Sauti, matamshi.
Safi kabisa. Safi.
Assumpta
Safi kabisa.
Alafu
anafurahisha pia.
na anapendeza.
Assumpta.
Nani?
Ah?
Kemboi ama Assumpta?
Assumpta.
Assumpta aende kwenye TV.
Assumpta Matei.
Assumpta.
Assumpta Matei Tumaini.
Aende TV.
Oh, ana sura ya runinga.
Televisheni ndio.
Na Kemboi naye ana sauti ya redio.
Ana matumaini pia.
Radio.
Wajua watangazaji wa redio ni sisi sauti, lakini sura ni za magazeti.
Sura personal.
Ana matumaini.
Ana matumaini.
Kazi nzuri.
Walai mnafanya kazi nzuri sana. Ni vijana wapo hapa kwenye masomo ya nyanjani. Na mara kwa mara nimewahimiza nikamwambia ndio mwanzo mkoko unaalika maua.
Maua.